Makubwa.
Eh,
Unafurahi na TV?
kwa vitu vinachekesha bwana. Yaani sio watu wengine wanawazaga nini?
Musa.
Yaani mtu anatengeneza katuni mpaka unasema da hiki nini?
Hivi
Ai.
unapata nguvu gani ya kuangalia katuni unafurahi umetulia tu hapo?
Sasa naangalia tu katuni.
Utaangalia katuni mpaka lini? Ukiamka, unakula, unalala, unapumzika, unatulia. Hujifikirii wewe, hujifikirii kesho yako. Hufikirii chochote yani kuhusu wewe, kwa sababu hapa tu kwa sister unakaa, unakula, unacheka, unafurahi, umemaliza. Hufikirii chochote, huna future. Kumbuka hapa ni kwangu mimi na mimi nimeolewa tu. Kuna leo na kesho. Usifurahie hapa sasa hivi, mwisho wa siku tunakuja kulia wote, kwa sababu wewe ni kaka yangu, ndo kama baba, ndo kama mzazi. Nikifeli mimi wewe unaniinua. Sasa ukifeli wewe, kuinuka mimi kama nimefeli ngumu, tunakuwa tumefeli wote.
Sasa hapa sister, unajua sister wewe. Sister unajua wewe ufikirii kabisa. Sababu umeona hapa mimi nachokiwaza. Umeona shemeji? Shemeji ana roho mbaya kwanza. Hapo anataka unajua shemeji unajua ukimwangalia hata sura yake unaona kabisa anataka kunitafutia mchongo mkubwa. Ndio maana hana time katulia tu. Kwa sababu wewe sister wewe hujui sio watoto wa kiume sisi tunaelewana. Sio watoto wa kiume tuna jinsi tukimwangalia mtu tunajua kabisa kwamba huyu hapa huyu hana roho mbaya. Ehe, shemeji yule pale. Sema tu ndio hivyo ananivutia vutia gap. Huwezi amini.
Huwezi kumpima mtu kwa macho. Alafu wewe mwenyewe umerelax, yeye akae kufikiria kama ni mtoto wake, sio kweli. Hapo utakuwa unajidanganya. Ndio yale yale, usipojituma utatumwa. Kwa ukikaa ukimsubiria yeye mpaka akukumbuke wewe, ndugu yangu, ndugu yangu, utafeli. Wazo la kusema kwamba anakufikiria yeye kwenye mchongo mkubwa sio kweli. Hivi akae afikirie mimi ananihudumiaje familia yake, mimi nyumbani wakiwa na shida, akufikirie na wewe uliokuwa hapa unakula na kulala. Hivi chukulia mfano, karudi na maasira yake ananipiga mbele yako, wewe utafurahia? Ukishafanya vurugu hapa patakalika, hapakalika. Kuna leo na kesho.
Alafu sister, ngoja nikwambie sister, wewe sister unawaza vibaya.
Amenikasirikia mimi, hata kufurahikia na wewe mdogo wangu.
Wewe sister wewe umesikia, ngoja nikwambie kitu. Sister, yani sisi wanaume tunajuana. Yaani shemeji ukimwangalia sura yake hana uwezo wa kupiga.
Yeah.
Yaani yule shemeji mtu peace. Yaani shemeji ni kama rasta. Yaani ukimwangalia tu unajua yes, huyu shemeji. Unajua katika watu ambao nimewafuata, shemeji zangu wote, yani madada zangu wote, yani wameolewa na mtu poa, yani wewe umeolewa na mtu poa sana. Sema tu ndio vile, yani hapa bado tu mambo hajakaa kwenye mfumo hii, alafu masuala ya sijui ya kuwaza sio kupiga na nini. Shemeji ninapomjua yule pale. Hawezi kupiga.
Kila siku haiwezi kuwa Ijumaa, kila siku haiwezi kuwa sikukuu. Yule ni binadamu, hauwezi kumweka kwenye namna moja tu. Siku yoyote anaweza akapitiwa kwa jambo lolote likakukwaza wewe, likanikwaza mimi. Akikukwaza wewe kanikwaza mimi, hapakaliki. Akinikwaza mimi kakukwaza wewe. Kwa hiyo lazima ujifikirie na wewe utatokaje, utajikwamuaje.
Yaani labda kwa wewe, yani labda kwa wewe akikukwaza wewe, na hata akikukwaza wewe pia mimi nitaangalia, yani lazima niangalie kwamba wewe umezingua na hata akizingua yeye, yani tachukua tu kama familia, kwa sababu kugombana si kawaida. Ila kunikwaza mimi, sidhani.
Sasa wewe una wazo gani juu ya, yani una lengo gani au una future gani juu ya maisha yako wewe kama wewe?
Sidhani.
Mi kukuona hivi sifurahii, nikiona huko vijana wanavyohangaika kufanya kazi, wanafanya hivyo, wanasaidia familia zao. Utahitaji kuwa na mke. Sijui hapo ndo demu, sijui nini nini nini, sijui. Lakini kuna leo na kesho, mdogo wangu. Sijui future yako wewe ni nini au unafikiria nini kwenye maisha yako wewe. Kwa sababu hujawahi kunishirikisha chochote kuhusu wewe, kama unataka nini. Wewe uko tu hapa ndo kama hivyo unacheka na katuni. Mpaka nimeshtuka. Nimejua labda umechanganyikiwa. Mtu unacheka kabisa unafurahi.
Sasa vitu vinachekesha. Unajua wazungu wanatengeneza katuni ya original sana. Yaani mzungu anaweza katengeneza kitu akakuteka kabisa akili, yaani mpaka ukapata msisimko ule ule. Unajua? Yaani kwa mfano hii katuni hata ukirudisha hapo mwanzo. Umeona? Yaani wewe unaweza kuona mimi kama labda nazingua. Lakini hata ukirudisha hapo mwanzo wewe mwenyewe tu unaona kabisa katuni kweli.
Ikatuni mieyusho. Sema sasa kitu kimoja, umesikia sister?
Ila ufikiri wala uoga wa maisha huna ndugu yangu, kwa sababu tu uko kivulini, lakini ungekuwa unakaa juani lazima ungekuwa na uoga wa maisha. Hilo ndo naona swala kubwa sana.
Wewe sister, wewe sasa unachozungumza hapo unajua unakosea. Kwa sababu unajua mimi kwa mfano kama saizi. Mimi saizi hapa kitu tu ambacho wewe uko unizingatie. Laiti kama ungekuwa unanizingatia, mimi hapo ungekuwa unanipa hata kwa siku shilingi 2,000. Nikinaniu, yaani kwa siku ni shilingi 2,000, kwa mfano wale hela beti nikibeti nao wale. Sawa? Nikiona andika mkeka ni kwa sababu sasa hivi sometimes una odds zimepanda kinoma. Ushaona? Alafu kuna mwanangu mmoja hivi WhatsApp anauza mikeka. Unakuta mkeka buku, mkeka ngapi? Na watu wanapiga hela, unaona wanapiga laki, watu wanapiga 200,000, 300,000. Kwa hiyo kila siku nategemea mtaji wa shilingi 2,000. Mimi ningekuwa napiga hela, mbona zangu anapiga hela?
Kwa nini usitoke kwenda kutafuta hiyo hela mwenyewe ikawa ya kwako ya jasho lako? Kwa mimi nikupe hela ya kubetia wewe. Kwa umeona kubeti ndo kazi.
Alafu umesikia kubeti, unajua ile pale ni ajira. Sema tu watu wanakuja wanaichukulia poa. Unajua kubeti sister, kubeti ni ajira. Alafu watu wengi sana wanaweza kwa hata hapa town. Mimi nimegundua kwa sababu kuna jamaa mmoja hivi. Yule jamaa kwa sababu yule jamaa anauza wenyewe mikeka huyo. Huwa sometimes anapost zile screenshot hata mikula, unakuta mtu kala milioni. Sasa mtu kama kala milioni apange chumba. Au kama mtu kala milioni unafikiri hawezi kununua nguo nzuri. Yeah, kwa hiyo hapa unakuta kwani huko mfano kwa nimegea mtaji ya buku mbili. Au tuseme buku. Nachukua 5,000 miwili ya jelo. Haiwezekani mwezi mzima mimi nikakosa kula hata 500,000, haiwezekani. Haiwezekani. Nakuja na kula zangu 500.
Hiyo ni bahati nasibu, ukikosa unakula nini, unalala njaa?
Mdogo mdogo hivyo hivyo tunajua. Mdogo mdogo. Sema hapa mimi namsikilizia shemeji. Sababu shemeji hapa mimi naamini.
Wewe umsikilizie wewe ndo umsumbue hicho kitu unachotaka kufanya, kama ni kazi, kama ni nini, umsumbue wewe. Usikae ukamsikilizia mtu. Yeye ana shida, yeye anaenda kazini, anaenda kupambana, akija familia yake ikae vizuri. Wewe naye akupambanie.
Sasa mimi si familia yake. Wewe unajua wewe sister, wewe ndio unataka kunitenga. Unajua mimi nimeangalia hapa shemeji yako inaonyesha tofauti wote. Ila wewe sister unataka kunitenga kwa sababu yule familia yake. Ndio maana akirudi hivi, unajua anacheka, namsalimia, nampokea safi kabisa, ananituma dukani kwa sababu mtu akiwa na hasira naye hawezi kutuma dukani. Si angetuma watoto wake. Lakini anamwambia shemeji ruka hapo basi. Hiyo unachukua mazaga unarudi. Umeona sasa ile pale kiume ni ile ni hivi.
Sasa na mimi nakwambia kiume, kaa tafakari juu ya maisha yako na future yako. Kaa msumbue, ujue utafanya kazi gani, utafanya shughuli gani. Kaa sema hajanionyesha tofauti yoyote, unapotea. Nimekwambia ndugu yangu kwa sababu nakupenda. Fikiria.
Sister afu ana majungu, unajua mbona shemeji ananikubali fresh tu.
Ah. Wema ndugu yangu.
Ah, kwema kabisa je.
Safi.
Kama kaa.
Ngoja kwanza niwape haya hawa watu wananiliu. Watu wa supu.
Je bwana.
Hey. Ona watu hamna kabisa.
Watu wapo ndani wamepumzika.
Eh?
Watu wapo ndani wamepumzika, wamelala, wamechoka eh.
Hapo ndani? Ndani upo nani na nani?
Ndani wapo wakina mama, mama wakubwa kwa sababu bado hawajaondoka nadhani
Ah. Ah, mama mkubwa.
kwenye kesho kutwa hivi nahisi ndo wanaondoka.
Ah, kesho kutwa.
Wamepumzika ndani.
Sawa, sawa, hiyo ndio inapotakiwa kwa sababu wale si wamekuja kumuona mtoto. Wale wametoka mbali wamekuja kumuona mtoto. Na watu wazima wanapokuja kwenye jambo wanaleta baraka.
Ya kabisa.
Ndio unanielewa? Yaani mtu mzima yoyote ukiona kaacha shughuli zake huko, amefuata shughuli yako wewe na inamuhusu mtoto, hiyo ni baraka.
Ya. Ah, baraka kweli.
Kwa sababu mtoto kuna vitu anakuwa anapata.
Ya.
Huwezi amini hata mimi hapa ujue ilibidi niende Mbagala.
Ah?
Ilibidi niende Mbagala lakini nikasema no, siwezi kwenda Mbagala kwa sababu mimi nina ndugu yangu Kevo na alishaniambia kuhusu harakati 1 2 3, ana mtoto wake. Kwa sababu Mtoto anaitwa nani? Ujue jina bado sijalijua ndugu yangu. Mwanetu anaitwa nani?
Ah, mwanetu anaitwa Jaydan.
Jaydan. Afu nyewe bwana mnaita mambo yenu ya kizungu zungu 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 kwa mpe Jaydan.
Ah, hamna, sio mambo ya kizungu. Je, sometimes tunabadilisha majina kutokana na miaka inavyoenda. Umeona eh? Yaani hata sisi majina yetu miaka ambayo tumezaliwa sisi, kwa miaka ya baadaye watoto wetu sisi wakizaa watoto wao lazima kuna majina mengine yatakuwepo. Sidhani hata ili si nani nani Josefu nani Jabile.
Kabisa. Yanakuwa hayapo haya.
Unakuta yatakuwa ameisha haya, kuna majina mengine tena yanajizalisha mbeleni. Umeona bwana. Kwa ni wakati wake naye kuitwa Jaydan.
Huo ni utandawazi, naweza nikasema huo ni utandawazi na sio mbaya, kwa sababu enzi sisi tunakuwa, muona bwana, wazazi wetu walikuwa wanatupa majina ya wazazi wao.
Ya.
Kwa bana, mtu unalisi kila kitu kuanzia tabia na vitu vyake vyote.
Ya.
Lakini sasa hivi kama watoto wanapewa majina mapya, kwa hiyo tabia na nini kuhusu hilo jina anazitengeneza yeye sasa. Si umenielewa?
Ayo na hilo jina hilo.
Hawezi ukasema ni huyu jinsi alivyo kama babu yake. Mimi babu yangu anaitwa Salongo huko, mimi naitwa Jaydan, wapi na wapi. Umeona bwana, yani kuna vitu sasa hivi huwaga tunavitengeneza.
Na sasa nikwambie labda ndugu yangu, umeona lile Jaydan? Jaydan ile nimetoa mimi sasa.
Wewe.
Lakini babu, bibi wao wana jina lao kwa sababu si unajua bwana mashehe najua lazima kuna jina lake special lazima awe nalo.
Jina. Ya kweli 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 kweli. La kidini kabisa.
La kidini kabisa awe nalo. Umeona Lakini hilo Jaydan ni jina ambalo atalitumia shuleni, mtaani nini.
Basi sawa.
Ya.
Basi sawa.
Ila mimi kiukweli bana nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa uwepo wako japokuwa si
Yaani umesikia Kevo, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi tushakuwa ndugu.
kabisa familia.
Umeona eh? Sisi tushakuwa familia. Kwa hiyo jambo lako wewe ndio jambo langu mimi.
Ya, kabisa.
Umeona? Endapo wewe unapata nanili sehemu missing kwamba kuna mtu inabidi ajazie, ndio mimi. Umeona bwana, kama nilivyokuambia mimi ilibidi niende Mbagala, lakini nikagaili kwa sababu nikakumbuka. Nimekaa yani kabisa nimefika stand bwana. Akili yangu kanijia hivi. Nikaona kuna jambo hapa, ngoja niende kwa ndugu yangu Kevo mapema kabisa. Lakini nakuja kugundua kitu kimoja, ujue katika cycle ya marafiki tunaoishi kuna watu wanafiki. Nakwambia kabisa kuna watu wanafiki.
Yaani kwa nini yani kivipi?
Kabisa, kwa sababu watu tushajijengea urafiki. Urafiki ni nini? Urafiki kusaidiana. Sawa bwana, mwenzako anaposema Musa mbona alikuwa na shughuli yake, watu walijaa. Watu walienda kibao.
Walijaa.
Niambie watu walivyojazana kwa Nanga. Mimi kaenda hadi shangazi yangu, shangazi yangu anamjua Nanga bwana. Watu wameenda kibao, lakini mwisho wa siku unakuja kukaa hivi, mtu una tafrija yako, huoni watu. Umenielewa? Lakini mapema tu ilibidi wapatikane watu. Muona bwana, watu wanajikusanya pale, ndo tunagawana. Bwana we Musa nenda Vingunguti, Nanga nenda huku, chukua nyanya, chukua nini, chukua ubani, leta hapa. Au vipi bwana? Anatoka huyu, mimi namfuata shehe huku, naita maustazi na nini na nini, watu wa kaswida wanakuja hapa ngoma. Ne? Kuna vijana pale wakina Fami wakina nani hapa wanapiga turubai. Sijui unanielewa? Yaani watu fulani, watu kazi. Kamati ikiwa kubwa ndo jambo linapoenda vizuri. Kwa mfano mkeo. Umeona bwana? Maana kuna mahusiano mengine tupo nayo, labda unasema Kevo ndio mwanetu, ila mkeo naye mwanetu, kwa sababu naye katoka kwenye cycle hii hii. Yaani kaanza kwenye urafiki nyie mpaka mkapendana, sasa hivi mmekuwa mke na mume. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tunakuja kuwasupport rafiki zetu. Umenielewa hicho kitu? Ehe, lakini katika cycle hiyo hiyo ya marafiki unaachana nao, kuna majirani.
Lakini sasa ndugu yangu,
Majirani, mimi nakwambia kabisa majirani nao sio watu wazuri. Kaa piga window akili yako utakigundua hicho kitu. Kwa sababu yani muda unapozidi kwenda ndo mambo yanapozidi kunanili. Ilibidi iwe saa 12 au mwisho saa 6. Umeona bwana? Muda unaambao, majirani hawaonekani, kupo kimya tu, ndo kama hivi mmefua wenyewe.
yaani hivi umesikia ndugu yangu, umesikia?
Basi sawa, kuna vitu basi inabidi vifanyike kwa udogo.
Yani
Sawa, kwa udogo, lakini tungekuwepo hata watatu wanne.
umesikia familia yangu, labda
Mbuzi mwenyewe ana miguu minne, mimi sinakwambia.
naomba nikueleweshe kitu kimoja ambacho wewe hujakijua, sawa? Sisi hapa tafrija imeisha toka juzi.
Ha?
Yaani juzi ndo Kila kitu kilikuwa kinaendelea hapa. Shughuli nzima ya mtoto ilikuwa ni juzi ndo 40.
Juzi.
Ehe. Kwa hiyo nilikwambia, ulisema watu hawapo, nikakwambia watu wapo, wamepumzika, wamelala. Yaani na maana familia bado haijasafiri kwenda nyumbani. Sijui umenielewa. Ila tafrija ilikuwa toka juzi. Sasa ndugu yangu unakuja leo hapa, leo kuna nini?
Yaani shughuli sio leo.
Shughuli sio leo, shughuli toka juzi ndugu yangu, kila nikiamba macho sikuoni, kila nikiamba macho sikuoni.
Kwani ulisema tarehe ngapi?
Unaona sijui shughuli leo?
Tarehe 8 au tarehe 9?
Ndugu yangu ushachanganya.
Sijui 10 ile. Wewe ulisema tarehe ngapi ile ilikuwa?
Mimi nilikwambia tarehe 8.
Tarehe 8.
Tarehe 8 tafrija mtoto. Kwani ulikuwa umelewa?
Mimi nakumbuka, yaani mimi nakumbuka. Huo ni juzi.
Toka juzi imeisha ndugu yangu, na sijui kama ulikuwa hujalewa, kwa sababu mimi nakwambia kabisa kwenye simu tarehe 8 mwanao huku anatoka 40, ukaniambia sawa, ukakata simu. Lakini nashangaa sijakuona. Wewe unakuja leo tarehe ngapi? Tarehe 10 sijui. Kweli ndugu yangu? Hapa hamna namna ndugu yangu. Wewe hapa cha kufanya bwana. Ni hapa ndugu hawa wana siku kadhaa tu za kuondoka hapa. Lakini nashukuru Mungu tafrija imeenda vizuri. Kwa labda tutaonana tu baadaye. Yaani sikutegemea kama huu, yani ndugu yangu bwana leo.
Yaani mimi mwenyewe sijategemea kama ningekuja ningekuta hivi. Ila basi sawa. Kwa shemeji huko. Shemu yuko.
Hata je mwanangu hujaacha tu uzembe wako.
So kuacha uzembe, yani
Shemeji yupo kalala. Na mtoto yupo, twende kamuone mtoto. Wewe hapa kilichobaki twende kamuone mwanao basi.
Lakini kamuone mtoto tu.
Hauna mishemishe.
Mambo. Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kusapoti, kwa ajili ya tafrija hapa. Lakini ndo kama hivi. So mbaya nayo kutoa ni moyo, so tajiri.
Sasa sawa.
Yaani mimi nimejitolea japokuwa ndo hivyo. Ndo hivyo. Lakini
Basi sawa ndugu yangu, njoo muangalie mwanao huku.
nimwangalie tu mtoto. Ila mambo fulani sitakuwa tayari.
Uje muangalie mtoto. Sasa hata hivi je saa ngapi sasa hivi sasa? Hii sinaenda sijui saa 5 rafiki yangu, chai watu wanakunywa saa ngapi? Si saa 2. Hapa shemeji yako kashama, ila atakuangalizia wewe, njoo muone mtoto ndugu yako. Maana wewe mtoto hujamuona. Njoo umpe hata baraka zako, umpe 20,000 na yeye akanunua nini sijui pozi sijui nini. Mwanao yule ndugu yangu.
Sasa Kevi, au wewe mimi ngoja niingie hivi, mimi nitakuja, wewe msalimie shemu. Salimie shemu.
Yaani ungekuja kumuona mwanao, kwani si umekuja kumuona mwanao ndugu yangu?
Ndio nilikuja kumuona, ila nitakuja kumwangalia vizuri. Bora wote tukose tu. Sababu da.